Nimeweka hapa topic, nafikiri kila mtu anaiona. Nimetengeneza kama kijiposta fulani kinasema ulichonacho kina wenyewe. Ulichonacho kina wenyewe. Ngoja nianze na mfano. Usiku huu, yani saa 2 kama na nusu hivi, nilikuwa nimeingia ndani kutoka msikitini. Wakati nimeingia hivi nikapigiwa simu na kijana mmoja. Akajieleza kwamba yeye amemaliza form 4, yani ni kama huu mwaka wa 3 nafikiri tangu amemaliza form 4, kwa hiyo yuko nyumbani tu. Kwa hiyo baada ya kumaliza akawa hana namna yani ya kuendelea na nini. Na ananiambia pale kwao yani hakuna mtu yote ambaye yani labda yuko vizuri kwamba baba anaweza labda kumsomesha au nini. Kwa hiyo hicho kitu kwao hakuna. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba yupo tu nyumbani yani. Kwa hiyo anafanya nini? Huwa anaenda kufanya kazi kwenye, ameniambia kuna kiwanda cha masuala ya mafuta, anakwenda anafanya, na kwa siku analipwa shilingi 4,000. Hapa unatakiwa uelewe kwamba anaingia saa 11, yani hiyo anatakiwa ameshafika mapema, kwa sababu hiyo ni kazi kama ya day work. Ina maana akichelewa kuna wengine wanachukua. Kwa hiyo kila siku kuna watu wanafungiwa nje getini, kwa sababu watu ni wengi sana wanaitaka hiyo ajira ya 4,000. Hii kwanza nataka itupe picha kwa watu wengine ambao labda tutakuwa tuna kazi zetu au mna kazi zenu na hamzithamini. Wakati wewe hauithamini kazi yako, au wakati ukisema kwamba mimi kazi nimeshaichoka hii, alafu unakuta mshahara wako labda ni juu ya 300,000, 500,000 juu ya. Wakati unasema umeichoka, naomba upate picha kwamba kuna mtu kesho asubuhi, yani saizi anajiandaa kulala mapema au ameshalala tayari, ili saa 10 awe ameamka, ameoga, ametoka anapotoka, saa 11 kasoro imkute kwenye geti ameshapanga foleni na watu kibao atawakuta, ili aweze kuingia na kuwahi namba kwa ajili ya kufanya kazi mpaka jioni ili apate shilingi 4,000 kwa siku. That's how it is. Sasa huyu kijana zaidi amenicheki kwamba yeye ana kipaji kingine, ana kipaji cha kuandika, kwamba ni mwandishi mzuri sana wa makala. Ambia bro, mimi naweza kuandika sana makala, huwa naziandika, naziweka kwenye daftari na watu wengi wanazisoma, wanazielewa, wananiambia kwamba makala zangu ni nzuri kwa kweli. Ila sasa bro, yani nashindwa namna gani nifanye, kwa sababu nikiangalia maisha yangu, hii uandishi wa makala naupenda na nilikuwa nikiandika makala nzuri, lakini je, nawaza zitanisaidiaje au itafika siku fulani hizi makala zitanifanya na mimi niingize kitu chochote katika maisha yangu. So nikamdadisi maswali mengi mbalimbali. Naanza na hii story kwa sababu naamini inatufungulia mlango katika hii topic yangu ya leo kwamba ulichonacho kina wenyewe. Na nilijikuta nimeropoka tu nikamwambia ulichonacho wewe kina wenyewe. Huyu kijana baada ya kunieleza hayo kwamba yani yeye amekwama, amefika sehemu ambayo haelewi. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi ni kwamba anaamka tu anakwenda kazini huko anakokwenda. Mimi ikabidi nimueleze jambo moja, nikamwambia bwana, sikiliza, ulichonacho kina wenyewe. Nikaanza kumfafanulia maana ya ulichonacho kina wenyewe ni kwamba kipaji ulichonacho, kipawa, talent, talanta ulionayo, chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia wewe, alikupa wewe, lakini sio cha kwako, ni cha watu wengine. Inaweza kuwa ni story inayochanganya kwamba iweje sasa nipewe mimi afu kisiwe cha kwangu. Maana yake ni kwamba hakikusaidii wewe moja kwa moja. Msaada wake kwako wewe itakuwa ni kupitia kuwasaidia watu wengine. Then after you help those other people, then those other people maybe they can help you back. Kwa hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. Kwa hiyo akaanza kunielewa kidogo. Mwenyezi Mungu ameumba watu tofauti, vitu tofauti, kila mtu kampa kitu tofauti. Kila kitu anatakiwa aweze kutap into that special thing, special talent, special character, special whatever that you have, ili iweze kuwa faida kwenye jamii kwa kuwafundisha watu wengine. Sasa nikamwambia, kwa kuwa ulichonacho kina wenyewe, kama wewe ni mwandishi na kama humu kuna mwandishi yoyote mwingine, mimi namjua mmoja, ila kama yupo mwingine yoyote, anatakiwa ajue kwamba uandishi wake ni kwa ajili ya watu wengine wasome, wanaweza kuona kitu, kupata kitu, kuelimika na kitu fulani, wakabadili maisha yao. Maisha ya wengine yanapobadilika kupitia wewe, kuna kitu fulani kinarudi kwako wewe. Nikamuuliza, una smartphone? Akasema sina smartphone. Nikamwambia acha kunidanganya, wewe umenijuaje mimi bila smartphone? Huwezi kunijua mimi bila smartphone. Kwamba Umetazama labda? Akaniambia nilikuwa nayo zamani nini ilikawa hivi, hiyo simu ikapotea, kwa sasa hivi sina. Okay. Nikamwambia sasa unatakiwa ufight upate smartphone, lakini pia smartphone haitoshi kwa sababu kama unaandika makala, naamini ni kitu unaandika quite a big pieces, you know, vipande virefu kidogo. Kama vipande virefu kuviandika kwa simu inaweza kukuchukua muda sana, lakini nikamwambia wewe unachohitaji ni kupata laptop na hiyo smartphone. Sasa nilivyosema akasema da bro, laptop unafikiri mimi nitaipataje? Nikamwambia sikiliza, laptop unaweza ukapata. Kamuuliza kwani wewe dini gani? Akaniambia bwana mimi Mkristo na hivi na hivi. Nikamuuliza kanisani unaenda lini na lini? Akaniambia bwana mimi Jumapili tu Jumapili, kutokana na issue zangu mimi niko busy sana, kwa hiyo naenda Jumapili tu. Nikamwambia basi wewe ni mwandishi mzuri, naomba hii simu tukikata uandike story ambayo itaweza kurecruit moyo wa mtu ili aweze kukusaidia. Yani story yako wewe, uanze kueleza kwamba wewe ni nani, kwa sasa hivi unafanya nini, shughuli unayofanya inakupa shilingi 4,000 kwa siku, ambayo si msaada chochote, hata kuisave unawaza unashindwa, kwa sababu mara nyingi inaishia kwenye nauli na kidogo sana kinaenda nyumbani, au sometimes kikubwa kikienda nyumbani kwa ajili ya matumizi, kwa hiyo huwa hakuna hata hiyo nauli, kwa hiyo huwa unahangaika kila siku. Lakini pia waeleze kwamba familia yangu haijabahatika kuwa na ndugu yoyote ambaye yani yuko vizuri anaweza hata kunisaidia hata nikapata smartphone au nikapata nini. Sasa lengo la kupata smartphone na laptop ina maana ili aweze kuwa na hizi account, ili aweze kuwa na Facebook, ili aweze kuwa na Instagram. Kwa hiyo kuna watu saizi wako mjini hapa wanaishi, wanafanya kazi wapi, wanaenda, lakini hawana Facebook, hawana, lakini labda hawana hivyo vifaa. Kwa hiyo nikamwambia wewe unahitaji sana kazi yako iweze kuwa kwenye mtandao ili watu waweze kuona kazi yako. Basi pale pale akawa ameanza kunielewa sasa. Nikamwambia sasa kinachotakiwa. Nikamwambia sasa kinachotakiwa ni wewe uende hapo kanisani, uende kuonana na kiongozi wako, kiongozi ambaye anaongoza ibada nani, ukamweleze story yako. Uende na lile daftari lako lile la hadithi ambazo wewe unaziandika, zile story, zile makala zile. Uende ukamwambie bwana bro, mimi ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mimi nafanya hiki, ni kipaji changu na nimaliza shule miaka kadhaa iliyopita. Kwa kweli sina uwezo wa kuendelea na familia yangu iko katika hali tata, mimi mwenyewe zaidi ndio huwa nakuwa msaada kwenye hii familia, lakini bwana kipato changu mimi ni shilingi 4,000 kwa siku, ambayo kiukweli hata niipange pange vipi, yani haifiki asubuhi hiyo hela inakuwa ishaisha. Nikamwambia sasa nimekuwa nikimsikiza huyu mtu, nikamwambia mwambie kuhusu mimi, ikibidi mwambie afungue simu yake anione, anisikilize ili aone ushawishi wangu ukoje. Alafu mwambie mimi nimekutuma kwake, mwambie uende kwa huyo pastor sijui nani, ukaongee naye, mchungaji, ukaongee naye, baba mchungaji, mwambie kwamba huyu bwana ameniambia kwamba anaamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kunisaidia kupitia watu wake. Sawa sawa. Kwa hiyo kama ni watu ambao wanamjua Mwenyezi Mungu, wanafanya ibada na nini, kuna maeneo dini inaelekeza kutoa na kusaidia watu wengine kwa nafasi. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye ukisaidiwa utaisaidia jamii sehemu kubwa, kwa sababu unataka vifaa na namna fulani ya kuwezeshwa ili uweze kufikisha makala zako nzuri za kuelimisha jamii kwa jamii yenyewe. Kwa hiyo waambie pale kwamba bwana, mimi nataka, naomba msaada, nisaidiwe, nahitaji tu kupata laptop na simu ambayo itaniwezesha kuwa nafanya hizi kazi, mengine nitajikimu mwenyewe. Kwa hiyo hata wasikupe fedha, lakini labda huyo asimamie zoezi, upate vifaa, ufanye kazi na watakuwa wanaziona. Na nikamwambia kwamba hili jambo ukilifanya vizuri unaweza kupata hata mlezi pale pale. Unaweza kupata mtu ambaye mwenye uwezo akaona kwamba huyu ni kijana mwenye kujielewa. Na jamani, hii story nilikuwa namwambia huyu, hili jambo la kuweza kujiamini na kwenda kusema sehemu, sio tu msikitini na kanisani, lakini popote pale ambapo kama unazungukwa na watu fulani wenye uwezo kidogo, ukiweza kwenda kusimama na kutoa speech kama hii ukajieleza vizuri, mara nyingi wengi wao wanaishia kukusaidia, kwa sababu watu wapo sometimes wanataka wasaidie watu lakini hawaoni wa kuwasaidia. Lakini ikitokea mtu anajitambua kabisa, mtu anaona labda mimi nina watoto lakini hawajitambui kama huyu, bora nimsaidie huyu. Huyu anaweza kuwa msaada mkubwa kwangu pia na familia yangu baadaye au muda mfupi ujao. Kwa nikamwambia wewe peleka swala lako hili, watu waseme pale, na kama ukifungua akaunti zako unaweza kurudi pale pale katika kuwashukuru, ukataja akaunti zako, ukaambia watu wote kabisa wajiunge, kama ni kusubscribe sijui nini. Kwa wale wale wakawa ni wateja wako wa kwanza. Kwa ukaanza kuweka makala zako. Kwa hiyo huwezi kujua nini kitatokea, kwa sababu ulichonacho kina wenyewe. Hicho kipaji ulichonacho unatakiwa ukitoe watu waanze kukiona. Unatakiwa uandike watu waone. Unatakiwa uanze, kama unafikiria una kipaji cha kuzungumza, unatakiwa uanze kuzungumza watu wakusikie.
ili uanze kupata nafasi za kualikwa sehemu, na kualikwa sehemu mara nyingi ina maana biashara, au ukipewa nafasi labda ya kufanya kazi fulani sehemu ina maana biashara. Kwa hiyo ndivyo ambavyo kipaji chako kinaweza kikaanza kukusaidia, au uwezo wako kufanya chochote kile ambavyo unaweza kukusaidia. Sasa hii ni sehemu ya kwanza ya hiki kitu ambacho nilikuwa nataka kuelezea maana ya hii, kwamba ulichonacho kina wenyewe, kwamba ulichonacho ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia kikikutana na wenyewe. Na mara nyingi hapa kikikutana na wenyewe ni kwamba wenyewe wakishakiona tu, wakikisikia, wakikijua kwamba wewe ndio unakifanya, wale watu watakuwa tayari siku zote kufungua wallet zao, watoe pesa zao na wakupatie wewe, ili wewe uwapatie kitu chao ambacho ni cha kwao, ambacho wewe ndio unacho. Ila wewe ukikaa nacho, hata ukae nacho vipi, hakiwezi kukusaidia kitu chochote. Mwenyezi Mungu mimi amenipa kipaji cha kuweza kusoma, kuelewa mambo, kujua vitu, kuweza kufundisha. Amenipa sauti ya kuweza kufanya vitu. Nikikaa na sauti yangu na knowledge yangu na kila kitu changu mwenyewe havinisaidii kitu chochote. I need people, na kuhitaji wewe usikilize, utazame, ufanyie kazi, maisha yako yabadilike. Ukisema watu wengine wataanza kujiuliza kwani huyu ni nani? Watanisikiliza na wenyewe, watatazama, watafuatilia, wakifanyia kazi, maisha yao yatabadilika. Tutakwenda tunaibadili dunia kwa kuendelea kushirikishana, kwa sababu wote tunategemeana. Kwa ulichonacho kina wenyewe, chochote kile, chochote kile. Naomba baada ya somo hili kila mtu aanze kujitafuta, aanze kujifikiria, hivi mimi nina nini ambacho kinaweza kuwa kina wenyewe. Na sasa sehemu ya pili ambayo nimeandaa ni kwamba hii inaweza ukapata some ideas. Kuna baadhi ya kazi ambazo yani nataka nikushare tu hapa sasa, huwezi jua nani nini kitaamka sehemu, sawa? Yani kuna baadhi ya kazi ambazo hizi ni kazi ambazo mara nyingi ukizifanya au ukiwa unafanya kazi hizi huwa unakuwa kwa ajili ya kusaidia watu. Lakini sasa ubaya zaidi ni kwamba siku hizi bana, kuna maswala ya hela, hela zimeingia katikati sana. Yani watu wameondoka kwenye ile kufanya huduma nzuri, watu wengi wanafanya vitu kwa sababu ya hela. Na kwa sababu watu wengi wanafanya kazi kwa sababu ya hela, kwa hiyo wanajikuta mara nyingi wanapindisha sheria, wanapindisha maadili ya kazi ili tu wao wapate hela. Namba moja, lawyers, wanasheria. Mwanasheria ni kazi ambayo kabisa kabisa ni malengo yake ni kusaidia watu. Kwa sababu watu wanaweza wao wakakandamizwa, wakakandamizana wenyewe huko, wakaoneana, wakafanyaje mambo, au mtu akaonewa na watu fulani. Lakini huwa ikitokea kwamba mwanasheria amemsimamia mtu ambaye ni maskini, alafu wale watu washtakiwa anaowashitaki kule ni watu wenye hela nyingi, wanasheria wengi sana wanawazunguka watu. Kwa sababu wale watu wakishajua, ai bwana jamaa na mwanasheria mzuri hapa tutashindwa hapa. Wewe umelala zako nyumbani, uliyeshtaki kesi, watu wanamtafuta mwanasheria wako usiku usiku. Anapangwa, anapewa milioni 10 usiku usiku. Jamaa amelala anapewa milioni 10, anakuja kukuuza tu vizuri, inaonekana wewe umejichanganya tu, umekanyaga waya sehemu na wale watu kutakiwa kuwashtaki. Kwa hiyo tuwe makini, tuangalie. Tunaweza tukafanya yoyote hapa duniani tukapata hela, lakini yupo aliyetuleta hapa kwa malengo yake maalum. Mwenyezi Mungu alituumba sisi kwa malengo maalum kabisa. Anaona kila kitu na kila mtu atalipwa kwa kila kitu anachokifanya. Unless kama uiamini story hii. Lakini uzuri wa hii story ni kwamba ikiwa unaiamini au huiamini, matokeo yake utakutana nayo tu. Kazi nyingine ambayo watu wengi sana wameiharibu siku hizi ni kazi ya polisi. Police officers. Hii ni kazi ya kusaidia jamii. Lakini nini kinatokea? Nafikiri wengi tunafahamu. Kuna mambo mengi, kuna mambo ya rushwa, watu wengi wanalalamika kwenye mapolisi hakuna haki, kuna vitu vingi sana. Lakini wapo maaskari ambao wanafanya kazi yao vizuri, wapo wachache wanajitambua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awasaidie hao wafike mbali, na awasaidie wale ambao wanafanya kazi zao ovyo ovyo, wajitahidi wafanye kazi vizuri, kwa sababu lengo kubwa la wao kuwepo ni kuisaidia jamii katika msaada wa sheria, kuelewa na nini na kufuata haki na nini. Sawa sawa. Kazi nyingine ambayo ni ya kusaidia jamii, na share tu mambo haya, ni firefighters, watu wa zimamoto. Unajua ile ni kazi sana ambayo yani inahitaji moyo, yani ni mtu unapenda ni vitu vya watu, lakini kama ni kazi unaifanya kwa ajili ya kupata hela, unaweza ukaacha ukaona kazi yenyewe ngumu, ina mshahara mdogo. Lakini kama unapenda kuokoa maisha, yani ukisikia kwanza nyumba ya mtu imeungua, yani huenda machozi yakaanza kutoka, yani nawasha gari nakimbia, yani unafika pale ni kama mule ndani kuna mwanao amebakia, yani lakini hata watu hawajui. Unafanya kazi kwa ajili ya kusaidia watu na wewe utafanikiwa sana. Pia kazi nyingine ni wale paramedics. Paramedics ni wauguzi, tuseme watu wanaosaidia watu kuuguza, wale wauguzi, na hapo hapo niunganishe na kama manesi wote, yani watu wauguzi wa afya wote, wakunga, Maanake kuna mambo unakuta kwenye hospitali zetu hizi, unakuta nesi amekaa zake pale anakula chakula, anamfokea mama mjamzito usiku, yani mpaka unashangaa. Wewe usilete mambo yako ya kipumbavu, hebu rudi huko. Nesi, najisikia vibaya mimi hivi na hivi. Bana, hebu nitokee hapa nile chips zangu mimi. Haya mambo yapo. Yapo kwa sababu wanafanyiwa ndugu zetu, mara nyingi tunayaona, tunayasikia. Kwa hiyo tunajifunza mengi katika hayo. Lakini nimeshatoa hizi ili mzifahamu, kama kuna watu wataziendea hizi kazi wao jue hizi ni kazi za kujitolea, ni kazi zinahitaji moyo sana, yani ushawishi mkubwa kutoka moyoni. Sawa sawa. Kazi pia kama of course kazi hata ninayofanya mimi, kazi labda ya kushauri watu, kazi ya kucancel watu, kazi ya saikolojia, kazi ya kusikiliza, inabidi uwe na moyo wa upendo, usikilize watu vizuri, washauri vizuri. Ukiwa huna muda huwezi kufanya. Ukiwa unafanya kwa ajili ya kupata pesa, hii kazi huwezi kufanya. Kwa hiyo na kazi zingine zote ambazo pia yani zinahusiana na vitu kama hivi, labda mshauri wa masuala ya familia, ndoa, wanandoa wanagombana, wanafanyaje, inabidi ukae wasikilize, ukuwa makini, uende nao. Au mshauri labda let's say occupational therapist, unashauri watu kuhusiana na masuala ya kazi, ajira, kwamba mtu aende wapi, au wanafunzi wa chuo wamemaliza, kwa hiyo inabidi wasome labda nini, wachague kozi gani. Vitu vinahitaji upendo sana. Ukivifanya vitu hivi kwa fedha unaburuza, yani hautafanya kwa ule uhakika. Basi ukichaji, chaji kidogo ili watu waweze kuafford, uweze kusaidia watu wengi zaidi, kwa sababu huwezi kufanya bure. Sababu ukifanya bure ina maana kwamba kama utaishia kuwa unaongea na watu tu kuhusu matatizo yao, afu mwisho wa siku familia yako itakuangalia haujafanya chochote. Sawa sawa. Kwa hizo kazi ziko nyingi sana. Kuna watu ambao wanasaidia watoto, labda kuna watu wanaanza kusaidia watoto wadogo jinsi ya kusoma, jinsi ya kutambua vitu nini. Unaweza ukaanzisha kituo kama hicho kabla ya shule, preschool, ukajikuta kwamba unahudumia watu sana na unapata watu wengi sana. Career advisor, ukiwa interpreter au translator, mtu ambaye labda unafanya kazi ya kutafsiri labda makala mbalimbali au kutafsiri labda wamekuja wageni, kujifunza lugha nyingine. Mambo yako mengi sana ambayo unaweza kuyafanya kama mtu ambaye ukafanya kazi ambazo zitakuwa zinasaidia watu wengine. Lakini mstari wa mwisho nataka nimalizie ni kwamba ulicho nacho kina wenyewe. Kwa hiyo ili kikufanikishe, watafute hao wenyewe. Hao wenyewe wakikijua tu wako tayari kukulipa, wako tayari kufanya kila kitu. Mimi naitwa Ezden Jumanne, naamini inaweza kuwa somo zuri sana usiku huu. Naamini inaweza likawa somo ambalo likatufanya tufikirie, tujifikirie, tujitafute, tujitathmini, na hicho ndo hasa ningependa tufanye baada ya kusikiza somo hili. Tujitathmini sana, tuangalie ni namna gani tunaweza tukajiongezea kitu kikubwa, ni namna gani tunaweza tukajua sisi ni watu wa namna gani, ni namna gani tunaweza tukajua sisi tuna nini ambacho hicho kitu gani nini kitamsaidia nani, tuanze kukifanya, then wenyewe akikijua, akikiona, utaona thamani yake na utaona faida yake. Mimi nawatakia usiku mwema sana. Ningependa nisome maoni juu ya hili somo ili nami nijifunze zaidi, kwa sababu cha kwangu mimi wenyewe ndo nyinyi, au sio? Yeah, so nitakuwepo around kusoma soma maoni machache na kujibu. Zaidi ya hapo, usiku mwema ndugu zangu.